Au nataka weke magoli hapo cheze mpira. Goli alikae hapa, mpira unachezaje? Hizi hatua za magoli hizi. Unapiga hivi hatua moja, mbili, tatu, nne, tano, hatua za magoli hizi. Sasa unawekaje goli, unachezaje mpira hapa? Kiwanja chenyewe kimelala hivi.
Kuwa mstaarabu, yaani unapofika kwenye himaya ya mtu kuwa mstaarabu,
Si ndio nimetumia ustaarabu wa kuhesabu miguu kaa wewe, sasa sijatumia, nataka nitumie ustaarabu gani?
tumia hekima. Alafu unamuona kabisa mtu haijaoza, hii ndo ilivyo, hizi ndo zilivyo.
Hiki mbona kimeoza hiki? Hii imeoza hii. Ehe, vipi kwanza mwanangu?
Shwari
Ah, leo umeamua uchili nyumbani, hutaki kabisa kuja kijiweni.
hamna. Kuna muda bwana, lazima ukae kwako upate upepo wa nyumbani, alafu kuna mambo ufikirie.
Kwa vipi nikate mua?
Acha basi, mwacha bwana, wapenda kutumia miradi ya watu ovyo ovyo bwana wewe.
Nikate mua bado haija nani? Eh? Ah, sasa nakata hata huu hapa huu.
Acha huo huo, umeegeshwa hapo. Wewe usifikiri upo tu hapo umekaa kaa kiasalasala. Mimi nimetumia nguvu kubwa ujue hapa mpaka hivi vyote unavyoviona hapa vimekuwa. Yaani mimi nimewekeza.
Nilivyoviona vipi vimekuwa?
Wewe si unaona mimi nilivyowekeza?
Ah.
Na bora ulivyokuja kwa sababu hapa kwa kitu ambacho nimekianzisha nikapiga windo akili yangu, naona kabisa utajiri unaelekea kuwa na yani kuwa miongoni mwetu. Umenielewa?
Ah, yaani unaona plani za kuwa tajiri.
Kwa sababu mwanangu hela hazitafutwi, hela zinategwa. Umesoma eh? Yaani hela inategwa. Umeona kama miayo unayopiga inamaanisha wewe upo zofuli hali.
Ah, sio tajiri.
Yaani uelewe.
Kwa hiyo matajiri hapigi miayo.
Tajiri apigi miayo, alafu tajiri miayo yake apige apanue mdomo hivi kama mbwa. Anapiga tu kidogo.
Kazi ile.
Tap.
Ah.
Unaelewa?
Ukiwa huna hela ndo natanua mdomo yani, ili mtu ajue una njaa.
Unatanua mdomo hivi yani dunia nzima ijue wewe unateseka. Hasa kwa matajiri haipo hivyo. Na hapa mimi nilikuwa natafuta partner. Kama sio partner nipate mtu wa kumwajiri katika hii bustani.
Ah, yaani hizo engo za hela yani wewe unatega wapi? Hiyo hela yani kama unayo wewe unaitegaje? Yaani unatega kama unavyotega labda ndege anase kwenye ulimbo, au unaitega pesa kwa ajili ya kumnasa mtu, au unatega pesa kwa ajili yani sijakuelewa kwenye mazungumzo ya kutega pesa. Kwa sababu pesa ilivyo ni ya kuitumia. Sasa ukisema unatega pesa afu wewe umejificha, mtu kapita kaondoka nayo, utamlaumu nani sasa unayemlaumu wewe? Ila huwezi kuitega tu kama unatega tega mtama labda hivi uchukue ndege au njiwa. Ila ukiitega ukisema unajificha hivi, hata mimi mwenyewe nikiona napita nayo. Ah, wewe unaweza kanifuata mimi. Tena napita nayo kwa spidi ni shia. Kwa sababu si yangu nimeokota, umeitega wewe, mimi nimeiokota.
Wewe utafanya kweli ufupi uonekane kilema. Kuwa na maarifa. Yaani vitu vyote tumia maarifa. Hela kutegwa sio mimi nichukue hela yangu niweke chini.
Ah.
Hela inategwa kimfumo. Umenielewa? Yaani kuna mifumo inawekwa, kuna process zinawekwa.
Sasa hata kama ukisema uifungie kamba hela uitege hivi, useme eti unavuta hivi, bado mimi nitaing'oa tu, mimi nitaing'oa.
Ndio maana nikakwambiaje, wewe unafanya ufupi uonekane kilema kwa namna hiyo.
Ah. Haya, ongea wewe.
Mimi nimekwambia natega hela kana natega ulimbo ni mdake ndege. Hela ina mifumo.
Ongea wewe baba, ila tusidharauliane sasa kwenye masuala ya ufupi huko, wewe achana nayo babu.
Sawa bwana, hela ina process. Wewe ukakurupuka.
Ndio nakwambia tusidharauliane kwanza, hicho kitu cha kwanza tusidharauliane babu.
Wewe ulivyokuja umesikia? Kuna yule nani anakwambia toka magetoni. We bora ulivyotoka kijiweni ukaja huku. Kwa sababu umekuja huku, mimi nikwambia natafuta mtu fulani wa kumwajiri. Umeona?
Wa kumwajiri wapi Jose? Una hela gani ya kumwajiri mtu wewe?
So nina hela.
Wewe mwenyewe zofoli hali unataka kumwajiri nani?
Mimi nina miradi.
Miradi iko wapi?
Au uone? Mimi mjasiriamali mzee.
Yaani ndio
Kwa hiyo mradi ni huu ambao nimeuanzisha na kuna huu hapa, alafu hapa katikati nataka kuwe na mchicha.
yaani huo ndio mradi.
Sema hapa katikati kwenye mchicha Itabidi ahusike nanilii,
Kwa hiyo ndo mradi.
ahusike mwanamke. Wewe kazi yako utakuwa unamwagilizia, ila nitamuita mwanamke,
Nani kazi yake? Kazi yake nani? Unaweza kuleta dharau nani?
si wewe?
Mradi upi?
Aya, hemu nisikilize basi,
Mimi namwagilia nini? Mimi namwagilia moyo kwa bia wewe. Siwezi kumwagilia vitu vya ajabu hivi.
nakwambiaje?
Huu mradi gani?
Nisikilize, nisikilize basi. Ongea wewe basi.
Anakusikiliza, anakusikiliza.
Mimi nakuelekeza process, unakuwa unanibishia.
Nakusikiliza, nakusikiliza kwa makini.
Nikikwambia ufupi unafanya uwe kilema, unanibishia.
Usiende kwenye ufupi babu, maisha yangu mimi hayakuhusu wewe.
Nisikilize.
Tutakuja kugombana sasa. Tutakuja kugombana huko.
Wewe umekuja hapa kufuata nini?
Nimekuja kukufuata wewe.
Sasa nisikilize mimi ninachokuambia. Mimi nakupa ajira ya kudumu, nakupa biashara ya kudumu.
Mimi ajira sitaki, ila wewe nipe hiyo plani yako ya kuwa tajiri iko wapi?
Umeona hii bustani
Ya Eden ya.
ikakaa ikamwagiliwa vizuri, kwa sababu kuanzia upande huu hapa hivi hapa, na ndio maana nimeweka karibia na mkondo wa maji hapa. Kuna ka mchicha, umesoma hapa uliposimama wewe hapa panapandwa mchicha, si matembele, umesoma?
Wapi?
Ehe. Kwa hiyo nilitaka wewe uwe mtu wa kumwagilizia, mwagilizia mpaka ikue.
Mimi usiniweke kwenye hilo kundi la kumwagilizia hapa. Hivi wewe kwa nini uelewi mimi ninapokukanusha? Usiniweke kwenye kundi la kumwagilizia hapa. Wewe sema kuna watu watakuwa wanamwagilizia hapa ili vitu vikue. Wewe huwezi kuniajiri mimi kwenye vitu vya nani.
Basi sawa.
Nishakwambia mimi namwagilia moyo kwa bia babu.
Basi sawa. Wewe ajira hutaki. Basi mimi hapa plani yangu ni mweke mtu awe anamwagilizia hapa mchicha, hapa tembele.
Mweke mtu. Mimi huwezi kuniweka mimi babu.
Wa kiume anakuwa anamwagilizia hapa mchicha, hapa tembele.
Si ndio namweka?
Alafu nitatafuta binti ambaye atakuwa anavuna. Ujue mazao yote kuna kupanda na kuna kuvuna.
Na kuna kuvuna. Ndio maana umenikazia nisikate mua kwa sababu ya mradi.
Ehe. Amna mua wewe huwezi nikakupa mua.
Hebu ngoja kwanza. Mbona mua wako sasa unanikera sasa?
Huo sio mua, hilo jani. Umeona?
Mbona nikera sasa nikilikata hapa?
Wewe nikikupa mua mwanaume mwenzangu inakuwa shida. Kwa hiyo nikimwajiri yule mtu wa kuvuna inabidi awe mwanamke ili iwe rahisi, hata watu wakimuona wao wanasema yule binti anachuma mchicha tembele.
Hivi kwanza hebu ngoja. Ngoja. Ndio kwamba hii plani yako hii ndio umesema unategea hela kwenye engo, ndio hii.
Umeelewa?
Sasa mwanangu, huu mradi gani? Hii si bustani?
Bustani.
Sasa wewe imagine hapa unatoa mafungu mangapi? Kama sio mafungu manne matano. Ukienda kuuza shilingi 300 unapata shilingi ngapi? Hiyo engo yalo umetega wapi? Miwa yenyewe ndio hivi mbegu fupi. Wewe una akili gani? Kwanza wewe umewaza kweli wewe rafiki yangu? Wewe unafikiriaga kweli kukaa chini hivi unafikiriaga labda maisha yako wewe utakuja kujikwamua vipi? Hii bustani mzee. Sawa? Watu wenye miradi yao au watu wanaotega engo zao za hela hawezi kutega kwa staili ya kipumbavu. Mtu ananunua shamba eka 100, eka 50, eka 20, analima babu, analima mazao ambayo hata akivuna anakuja kupata pesa ya kwenda. Wewe umelima kwako hapa unajifanya umetega engo ya hela. Engo ya hela ipi? Huu si uchafu?
Hivi wewe unajua majirani wangapi wanakuja kuchuma?
Huu uchafu babu. Majirani wangapi wanakuja kulima vipi babu? Ushamba huu.
Wanakuja kuchuma hapa na unajua wanatoa shilingi ngapi ngapi?
Sasa nisikize sasa nikwambie. Fanya kitu kimoja.
Unaambiwa mbuyu ulianza kama mchicha. Mimi nimekwambia hapa napanda mchicha.
We mbuyu hauwezi kuanzia hapa sasa. Mbuyu huo hauwezi kuanzia hapa kwenye hichi kieneo cha kidogodogo. Nisikilize wewe, kama unataka kufanya plani hizo ndugu yangu, au vipi? Tafuta hela, nenda kanunue shamba. Nunua shamba kubwa, hata eka 5, eka 10. Lima labda ufuta, lima labda nini mahindi, lima mpunga. Wewe umepanda vimatembele kwako useme eti engo hela ndio niajiri mimi?
Nimekuuliza unajua watu wangapi wanakuja kuchuma hapa?
Ah, we mshamba wewe. We mwanangu, ndio maana hata kijiweni tunakwambiaga we una akili. We kumbe una akili kweli. Ah, majirani wamekuja ngapi kuchuma hapa? Wewe umepata hela gani? Umenunua hata TV hiyo hela uliochuma hapa nani?
Watu wanatoka bondeni huku juu wanakuja kuchuma.
Sawa, ndio wanakuja kuchuma hapa. Hiyo hela umenunua nini ndani kwako?
Kununua nini vipi? Mimi hela nawekeza.
Ndio hela ya hapa. Unawekeza hela gani? Hizo shilingi 900 sijui 600.
Twende wewe hapa umefuata nini Kevi?
Acha upumbavu bwana.
Hapa umefuata
Mimi nimekufuata wewe, lakini nilivyokufuata wewe kwa hizi akili zako hizi, mimi ngoja nirudi tu.
Mimi ndo maana nikataka nikuajiri wewe uchume mchicha tembele.
Kwa sababu hata nimekufuata wewe, mimi usiniajiri nichume mchicha, dharau hizo. Mimi mtoto wa kiume nachumaje mchicha?
Ndio maana nikasema aje mtoto wa kike wewe mwagilia.
Mshamba nini? Nimwagilie nini? Nimwagilie nini? Alafu ujue mimi sipendi matusi ya nguoni ujue.
Kia miki kijiweni mimi sikai tena.
Amini nami nichume mchicha mtoto wa kiume nachumaje?
Ndio maana nikasemaje wewe basi mwagilia.
Hizo dharau nakwambia hizo. Nimwagilie nini? Mshamba wewe.
Mimi sikai kijiweni bana, kaenda kawaambie mimi nina kazi yangu binafsi, sikai kijiweni sasa.
Hapa ufanye chochote, hapa hamna engo yoyote ya hela. Hey, haki ya Mungu.
Na kazi yangu binafsi nimejiajiri nyumbani kwangu.
Haya Jose. Haya jiajiri.
Wewe vipi bwana? We mradi mkubwa au rafiki yangu unakuja unaongea vitu vya ajabu.